Akiwa katika kukagua ujenzi wa bwawa la Kwamkambara, mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Tanga na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Kalage amesema endapo mradi huo utakamilika utapunguza kwa kiasi kikubwa changamoto ya maji iliyopo katika wilaya ya Handeni, kwani kwa sasa hali ya upatikanaji wa maji wilayani humo ni kwa asilimia ndogo kutokana na kukosa vyanzo vya maji vya kuaminika.
ALAT ya mkoa wa Tanga, moja ya ajenda zetu ni kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo inaletwa kwenye halmashauri yetu inasimamiwa na inakamilika kwa wakati. Ikiwepo na mradi huu ambao ni mradi mkubwa wa maji una thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 500. Ukikamilika maana yake utakuwa manufaa kwa wananchi wetu. Kwa kweli tuwaambie wakandarasi wote ambao wanapewa miradi kwenye mkoa wetu wa Tanga wakafanya kazi vile ambavyo imekubalika kwenye BOQ zao, mikataba yao na mazingira yote ambayo watakuwa wanakutana nayo. Tunawaomba sana, tutakuwa wakali sana katika kusimamia miradi yetu ikamilike kwa wakati, kwa sababu fedha zipo. Haipo sababu ya aina yote kwamba labda mradi ukamiliki kwa sababu fedha hazipo. Fedha zipo, Mheshimiwa Rais anatoa fedha za kutosha, zinakuja kwenye halmashauri zetu, zinakuja kwenye mkoa wetu, zinakuja kwenye wilaya yetu. Tutakuwa wakali sana kusimamia miradi yetu ikamilike kwa wakati.
Mheshimiwa Kalage amewataka wananchi kuwa na subira, huku akitoa wito kwa wakazi wa Handeni kutunza vyanzo vya maji vilivyopo na kupanda miti katika maeneo yanayozunguka makazi yao na maeneo yanayozunguka vyanzo vya maji ili chemchemi za maji zisikauke.
Tunaendelea kuomba wananchi tushirikiane nao, washirikiane na serikali yao ya Mama Samia, serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, na sisi kama ALAT ya mkoa naendelea kutoa wito kwa wananchi wetu tuweze kushirikiana kwa pamoja. Hakuna jambo zuri kama la kushirikiana. Ukishashirikiana kila kitu kinawezekana. Maji, pandeni miti na muitunze ili iweze kukua. Na ni aina ya miti gani? So miti mingine inakausha maji.
Awali akitoa taarifa kwa wajumbe wa ALAT, mhandisi Muhidini Juma anayetekeleza mradi wa ujenzi wa bwawa hilo la Kwamkambara amesema hadi sasa mradi huo umetekelezwa kwa asilimia 5, na hii ni kutokana na mkandarasi wa awali aliyekuwa amekabidhiwa mradi huo kushindwa kutekeleza kwa wakati kulikopelekea kupokonywa mradi huo, na kwa sasa unasimamiwa na RUWASA.
Ujenzi wa bwawa la Kwamkambara ni mwendelezo wa kile ambacho mkandarasi mwanzo hakuwa amekikamilisha na baadaye kuondolewa. Kwa hivyo serikali ikaamua mradi huu tutekeleze kwa wataalamu wa ndani kwa force account, na wataalamu ndio tunaotekeleza mradi huu ni wataalamu wa RUWASA. Mradi huu tumeanza kutekeleza mnamo tarehe 20 mwezi wa pili, na kuna kazi ambazo tumeziweka za kipaumbele kwa kipindi hiki tunachoelekea cha mvua ambazo haziathiriki na mvua. Kwa hivyo kwa ujumla mpaka sasa tumeshafikia asilimia 5 ya ujenzi wa mradi huu. Kukamilika mradi huu utategemea kuhudumia wakazi wa mji wa Handeni na viunga vyake, na mradi huu tunautekeleza kwa muda wa miezi 8. Muda wa miezi 8 kwa gharama ya bilioni 2.5.
Kwa upande wake, diwani wa kata wa Kadiamba Salehe Sebo amesema mradi wa bwawa la Kwamkambara litakuwa ukombozi kwa wananchi wa halmashauri ya mji wa Handeni.
Mradi wa bwawa hili la Kwamkambara kama utakamilika, kwa maana halmashauri ya mji itakuwa haina shida ya maji, kwa sababu kwanza kabla ya bwawa hili haijapanuliwa, bwawa hili lilikuwa na uwezo wa kulisha halmashauri nzima ya mji ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo lilivyoongezwa sasa hivi, kama kweli litakamilika, basi nina imani kwamba shida ya maji kwa Handeni itakuwa kidogo imepungua kwa asilimia fulani.
Naye diwani wa kata ya Mabalanga wilayani Kilindi Mheshimiwa Fatuma Omar Makata ambaye pia ni mjumbe wa ALAT mkoa wa Tanga amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kumtua mama ndoo kichwani na kupunguza adha ya upatikanaji wa maji.
Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukizingatia ni mwanamke, kwa kazi kubwa anayoifanya kwa Watanzania wote kwa ujumla. La pili ni kumshukuru halmashauri pamoja na uongozi mzima wa mkoa wa Tanga ukiongozwa na mwenyekiti wetu wa ALAT ndugu Shekalage. Pia katika kumkomboa mwanamke, bwawa hili kama litakuwa limekamilika litakuwa ni ukombozi mkubwa kwa kumkomboa mwanamke Kumtua ndoo kichwani na kupata maji karibu.
Mradi huo wenye thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 500 utakapokamilika utasaidia kupunguza adha ya upatikanaji wa maji kwa mji wa Handeni ambao ulikuwa ukipitia changamoto za kukosekana kwa maji kwa kipindi kirefu. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.